بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 30 mwezi wa Rajab mwaka 1438, imana tumebakisha mwezi mmoja biidhnillahi taala kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala tufikishe huko tukiwa na afya na amani, na tuwezeshe kufanya ibada na kuzitakabal ibada zetu. Katika darsa ya jana tulianza utangulizi wa kuizungumzia saum na maana yake katika lugha na katika sheria. Kadhalika tukazungumzia umuhimu wa saum na kuwa ni nguzo katika nguzo za Uislamu kwa dalili ya Qur'an na Sunna na ijma'. Pia tukagusia faida zinazopatikana ndani ya ibada ya saum, tukafuatiliza na kueleza namna saum ilivyofaradhishwa na zile daraja zilizopita mpaka kufaradhishwa. Kisha tukagusia na kutaja ni wakati gani ilifaradhishwa ibada ya saum na ni Ramadhani ngapi alizozifunga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na leo biidhnillahi taala, kama nilivyotaja kuwa risala maudhui yake na kwa jina lake Ithaful Anam bisharhi ahadith ahkam wa adab as-siyam, kuwa hapa tutakuwa tukisherehesha ahadith zinazofungamana na adabu na ahkam, hukumu zinazofungamana na ibada ya saum. Hadithi ya kwanza, baina yaday Ramadhan, au الفصل الأول بين يدي رمضان، الحديث الأول حكم سبق رمضان بالصوم. رحمك الله. حكم ya kuitanguliza Ramadhani kwa saum. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تقدموا رمضان يرحمك الله بصوم يوم ولا يومين إلا رجل كان يصوم صوما فليصمه. رواه البخاري ومسلم. حديث أبي هريرة رضي الله عنه katika Bukhari na Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema: la taqaddamu Ramadhana, ay la tasumu qabla Ramadhan, msitangulize na kufunga kabla ya Ramadhan, bisawmi yawmin wala yawmain, ay la tasumu qabla Ramadhana yawman au yawmain istiqbalan li Ramadhan, msifunge kabla ya Ramadhani kwa siku moja au mbili mkiwa mwaupokea mwezi wa Ramadhani, yani kama waupokea ule mwezi na somo. Illa istithna, Isipokuwa rajulun kana yasumu sawman, ay kana qad i'tada siyama ayamin ma'luma, amezoea ni ada yake kufunga somo maalum, falyasumhu, bimaana kana qad i'tada siyama ayamin ma'luma ووافق ذلك آخر يوم أو يومين من شعبان, ikaafikiana kuwa siku ya mwisho kabisa ya Shaaban ama siku mbili za mwisho zimeangukia katika ada yake ya somo, basi katika hali kama hii aruhusiwa huyu kufunga. Ma yukhadhu min alhadith, katika faida zinazopatikana miongoni mwa faida za hadithi hii, ya kwanza, annahyu an taqaddumi shahri Ramadhan bisiyami yawmin au yawmayn. Katika hadithi hii kuna makatazo ya kuitangulia Ramadhani au mwezi wa Ramadhani kwa kufunga siku moja au mbili kabla yake, kama alivyosema Mtume sallama, la taqaddamu Ramadhan bisawmi yawmin wala yawmayn. Thania, الرخصة في الصيام لمن صادف قبل رمضان له عادة الصيام. Kuna ruhusa ya kufunga kwa yule ambaye itasadifiana kabla ya Ramadhani ada yake ya kufunga, kasiyami yaumi alkhamisi au alithnain. Kama kwa mfano mtu ni ada yake kufunga kila Jumatatu na Alhamisi mwaka mzima, yani baada ya Ramadhani kuwa ni wajibu juu yake, ana saumu zake yeye wafunga kila Jumatatu na Alhamisi. Ikaangukia Jumatatu au Alhamisi katika siku hizi mbili au moja kabla ya Shaaban, huyu sheria imempa ruhusa ya kufunga. Kwa hivyo huyu haingii katika nini? Katika makatazo haya. Wa hadhihi ar-rukhsa biijma'i al-ulama, na ruhusa hii ni kwa ijma' ya wanaovyuoni, hawakukhtalifiana katika swala hili, kwa sababu hadithi iko wazi, illa rajulun kana yasumu sawman falyasumhu. Mtume sallam asema isipokuwa yule ambaye alikuwa ana ada yake ya saumu afunga, huyu basi ana ruhusa ya kufunga, hakukatazwa. Waliokatazwa ni wale ambao wamelala mwaka mzima hafungi isipokuwa Ramadhani, imefikia kuwa bado siku moja au mbili, asema mimi nataka kufunga sasa, na si somo yake ya faradhi pengine labda adaiwa, la, yani ataka tu kufunga sunna yeye, huyu ataambiwa kuwa haifai kwako wewe kufunga, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza. Thalithan, أما إذا كان على الإنسان صوم واجب كقضاء رمضان أو نذر, ama ikiwa mtu ni juu yake ana somo ya wajib kama kudaiwa baadhi ya masiku ya Ramadhani, pengine labda adaiwa siku moja au mbili katika Ramadhani iliyopita hajailipa, fa inna as-siyama qubayl Ramadhan laysa rukhsa wa inma huwa azima fayajibu alayhi as-siyam. Kwa huyu kufunga kwake zile siku mbili au moja ili kuilipa ile Ramadhani iliyopita au nadhri aliyoiweka, sasa si ruhusa, ni wajib juu yake kufunga, kwa sababu kabla ya kuingia Ramadhani ya pili awe ashatimiza nini saumu yake.
Na hapa ili swali huulizwa mara nyingi sana, wakuta mtu auliza sema, haswa katika upande wa akina mama, kuwa nimeacha siku kadhaa katika ada yangu ya mwezi Ramadhani iliyopita. Kuna mmoja asema, lakini mmeambiwa ikifika Shaabani sifai kufunga hata kama nadaiwa, sasa mfanyeje? Subhanallah. Hizi fatwa hizi huwa mara nyingi zatolewa na wao kwa wao bila ya ilmu. Almuhimu, ikiwa mtu adaiwa hata zikabakia zile siku mbili za mwisho, tuseme kwa mfano na yuadaiwa hizo hizo mbili, hapa sasa si ruhusa, itakuwa ni wajib juu yake, haingii katika makatazo, bali yeye ni wajib juu yake alipe ile somu kabla ya kuingiliwa na Ramadhani inayofuata. Lianna adaa alwajib muqaddamun ala almakruhat, kwa sababu kuitekeleza wajibu hutangulizwa juu ya makruhat, kile ambacho ni makruh kukifanya. Nitawapa mfano mwingine ili mnielewe nazungumza nini. Kuna swali laulizwa mara nyingi, mimi nimeingia kujisaidia msalani, baada ya kujisaidia nkaamua nitawadhe kule ndani, nini hukumu ya kusema bismillah? Siulizwe ile swali, nataka kutawadha, nini hukumu ya kusema bismillah? Hapa tutapima hivi, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika sehemu kama ile hukumu yake nini? Ni karaha, ni makruh. Si sawa mtu kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala chooni. Lakini basmala kwa kauli ya baadhi ya wanawavyuoni hukumu yake nini? Ni wajib. Kwa hiyo hapa tutatanguliza wajib juu ya makruh. Itajuzu kwa mtu kusema bismillah hata akiwa chooni. Najua hili litaleta makubwa, kuna watu waongojea vitu kama hivi, kisikia alafu alete fujo. Ni suala la kielimu. Hatukusema yajuzu kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala chooni, lakini katika suala kama hili sasa yamegongana mambo mawili, ima utekeleze wajib, uwe utafanya jambo ambalo ni la karaha, ama uache ule wajib, utakuwa umeingia kwenye makosa. Kwa hivyo katika hali kama hii yajuzu kwa mtu kusema bismillah kwa sababu wajibu hutangulizwa juu ya karaha. Umeeleweka hapa? Si masala ya akili ya mtu unavyotuma, ni masala ya qawaid ilmiya zinavyozungumza kwa dalili, sababu wajibu ina uzito zaidi kuliko jambo ambalo ni makruh. طيب، المسائل المتعلقة بالحديث. Nimejaribu kugawanya hapa kwa mwanzo kabisa tumezungumzia mufradat alhadith, ile hadithi na maana yake katika vipengele vyake, yale maneno yaliyoko ndani yake. Kisha tukazungumzia faida zinazopatikana ndani ya hadithi hii. Kisha kuna masala yaliyofungamana na hadithi hii na masail, na haya ndiyo muhimu, masail yaliyofungamana na hii hadithi. Masala ya kwanza, mal illatu min hadha an-nahy, kwa nini Mtume sallama amekataza watu kufunga saumu ya sunna siku mbili au moja kabla ya Ramadhani? اختلف العلماء في العلة التي من أجلها نهي عن تقدم رمضان بيوم أو يومين. Wamekhtalifiana wanaovyuoni katika kueleza illa na sababu iliyopelekea kukatazwa kutanguliza Ramadhani kwa kufunga siku moja au mbili kabla yake. Qala al-Imam as-Sa'di rahimahullah, wa sababu al-karaha, Sheikh as-Sa'di asema sababu ya karaha, anna ash-shari'a shar'a at-tafriq baina al-ibadat, Mwenye sheria subhanahu wa ta'ala, na wengine husema ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni sawa kwa sababu alichokiamrisha Mtume sallam ndio kile alichokiamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ameweka tofauti baina ya ibada, sheria imeweka tofauti baina ya ibada wa baina alfard wan-nafl, na imetofautisha baina ya faradhi na baina ya sunna. Walihadha harrama siyama yawm al-Eid. Tazama, sheria imeharamisha watu kufunga siku ya Eid. Fakana siyamu awwal yawmin yali Ramadhan min Shawwal haraman. Ile siku ya kwanza ya Shawwal ambao ni baada ya Ramadhani, ambao sisi tunaita siku ya Eidul Fitri, ni haramu kwa Muislamu kufanya nini? Kufunga. Kwa nini asiseme mtu mimi naanza sita moja kwa moja ili nisikatike katikati pale, kwa sababu nkila kila pale pengine naweza kuzoea kula kisha nkashindwa, wacha mimi naunganisha tu. Sheria ya kuambia haram, haijuzu kufunga siku ya Idi ambao ni tarehe 1 ya Shawwal. Wayukrahu siyamu yawmin au yawmayn qabla Ramadhan min Sha'ban. Kadhalika ni karaha kwa mtu kufunga siku moja au mbili kabla ya Ramadhani. Kwa nini? Ili kutofautisha baina ya faradhi na sunna. Na mfano mwingine hai mzuri ambao watu wengi wakhalifu, mshaona nafikiri nyote, baadhi ya watu wanapomaliza swala yao ya faradhi, ataka kuswali baadia, asimama pale pale, hata hajafanya adhkar, asimama pale pale, Allahu akbar, anza kuswali sunna. Huyo ingia kwenye makosa, kwa sababu kwa kitendo chake hiki hakutofautisha baina ya faradhi na sunna, ameziunganisha pamoja, na sheria hii imekataza. Na masahaba walikuwa wakinukuu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kuwa amekataza kuswali sunna hata yatakallama ar-rajul, mpaka azungumze, kwa sababu akizungumza atakuwa ashafanya nini? Ashaweka tofauti pale baina ya ile faradhi na sunna. Au yakhruja, au atoke, yani aondoke katika ile sehemu aliyokuwa, au atoke nje ya msikiti arudi kwa mfano, au aondoke ile sehemu aende sehemu nyingine. Hapa atakuwa amefanya nini? Ametofautisha baina ya faradhi na sunna. Kwa hiyo kile kitendo cha mtu kutoa salamu kisha akasimama hapo hapo ni makosa. Sheria imetofautisha baina ya wajib na kile kisichokuwa wajib. Kwa hivyo ili kutofautisha ijulikane kuwa hii sasa ni faradhi peke yake, ni kuwa imekataza kufunga kabla kwa siku moja au mbili, na pia imekataza kufunga siku ya nini? Siku ya Eid, ili ibakie ile faradhi iko peke yake. Hii ni katika illa walioitaja baadhi ya wanaovyuoni. Qala al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullah, Sheikh Ibn Uthaymeen katika kueleza illa ya jambo kama hili akasema, wa huna hikmatun likulli mu'min, hapa ndani kuna hikma kwa kila mu'min. Wa hiya imtithalu amri Allahi wa rasulihi sallallahu alayhi wasallam, na hikma yenyewe ni kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Fatakunu al-illatu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam naha anhu. Illa itakuwa nini? Ni kuwa mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza. Na hili jawabu zuri sana. Wakati mwingine mtu akwambia kwa hikma gani nkatazwa? Kwa sababu mtume ankataza. Hiyo ndiyo hikma. Hikma gani? Kwa sababu mtume sallam amekataza, na hiyo yatosheleza kuwa ni hikma na ni illa. ولهذا لما سئلت عائشة رضي الله عنها ما بال الحائض تقضي الصوم ولا تقضي الصلاة، Mbona tena mwanamke akiwa katika ada yake ya mwezi Aamrishwa alipe somo, lakini haamrishwi kulipa swala. Aisha mwanzo alimwangalia Muadha rahimahallah, akamuuliza aharuriya anti, wewe katika makhawarij wewe? Kwa hivyo katika manhaju salaf, akimwona mtu ana dalili ya bid'a fulani amwambia wewe ni katika fulani. Kwa hivyo hakuna tatizo, usikasirike ukiulizwa wewe ni katika watu fulani wa bid'a, sababu ndio mfumo wa salaf. Aisha mfanyie hivyo hivyo, amuuliza wewe ni katika makhawarij. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii rai ni rai ya nani? Ya khawarij. Wao ndio waona kuwa ni wajibu kwa mwanamke anapotahirika afanye nini? Afunge na aswali, kwa ghuluu waliokuwa nayo. Yule mwanamke akasema lastu biharuriyatin walakinni as'al, mimi si katika wao. Na wewe pia ukiulizwa sema na mimi si katika wao, lakini nauliza tu, nataka kujua. Qalat Aisha akamwambia, kumweleza hikma na illa, kana yusibuna dhalika fanu'maru biqada'i sawmi wala nu'maru biqada'i salah. Kwish, ilikuwa hilo jambo likitupata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukiamrishwa sisi kulipa somo na hatukuamrishwa kulipa swala. Tosha, hiyo ni hikma ya kutosha. Kwa hiyo ikiwa hatujui sisi hikma ya jambo fulani, haijamaanisha kuwa lile jambo tuliwache ama si katika sheria. La, ikiwa tufahamu hikma yake na illa yake, falhamdulillah, ni ziyadat ilm, ni khairi. Ama ikiwa hatufahamu, yatutosheleza kuwa aliamrisha nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni juu yetu kufuata kile alichotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masala yanayofuata, na haya sitayazungumza leo sababu kidogo nimeyazungumza kwa kirefu, lakini nitagusia tu. Hukmu siyam baada muntasafi Sha'ban, hukmu ya kufunga baada ya nusu ya Sha'ban. Nini hukmu ya kufunga? Insha Allah Taala katika darsa itakayokuja tutakuja kuzungumzia biidhnillahi Taala hukmu ya somo za sunna baada ya kuingia nusu ya Sha'ban na ikhtilaf za wanaovyuoni na dalili zao na qaulu rajih katika masala haya biidhnillahi Taala. Kwa hivyo leo tumesoma hadithi ya kwanza ambayo ndio tumefungulia ahadith zinazofungamana na adabu na ahkam za siyam. Hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu ya makatazo Mtume sallallahu alayhi aliyokataza kufunga siku moja au mbili kabla ya Ramadhani, isipokuwa kwa yule ambaye ana uzoefu na ada yake ya kufunga, huyu amepewa ruhusa ikiwa itasadifu siku kama hii kufanya nini? Kufunga. Tukataja fawaid za hadithi hii, kisha tukamalizia na masala ya kwanza katika masaili yanayofungamana na hadithi hii, illa na sababu ya kukatazwa watu kufanya kitendo hiki cha kufunga siku moja au mbili kabla ya Ramadhani. Tukataja kauli ya Imam Saadi na maneno mazuri ya Al-Allama Al-Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi. والله تعالى أعلم بأحكامه. نسأل الله أن ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وبارك الله فيكم.